Chaguo ni lako, ukavunjike mguu ukae Muhimbili au uje King D upete na maisha.
Noma sana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Barnaba ni mmoja kati ya wasanii wakubwa na sasa hivi goma lako linafanya vizuri sana.
Nashukuru sana.
Kufanya collab na Diamond Platinumz imeongeza thamani kiasi gani na kipato kwako?
Ndio. Diamond sio mtu mwepesi mwepesi unapomzungumzia Lukuga baba yake na Baba Levo. Yupo hapa muda huu, yuko nadhani nimeona tangu juzi yuko Paris. Ametoka UK, ameenda New York. New York ameenda Paris, na muona juzi yuko na kina Rema, yuko na kina bwana yake Rihanna anaitwa nani yule? ASAP Rocky, yuko Rihanna pembeni. Yani that's the Diamond Platinumz. Kwa hiyo mimi I'm really glad kufanya kazi na Diamond Platinumz. He is my brother, he is my really blood, na mimi naye tunaheshimiana sana. Diamond kunipa nafasi ya collaboration maana ametengeneza wigo mzuri kwangu, ni opportunity. Very beautiful endorsement. Tunajua wote, labda mtu ajifanye ajui. Ukizungumzia talk of the numbers, number one artist Tanzania na Afrika kiujumla sasa hivi huwezi kuacha kumruka Diamond Platinumz. He has the beautiful number, he has a beautiful name, very beautiful symbol, ana present Tanzania vizuri. Kila kitu yuko sawa, his excellence. Kwa hiyo na mimi ndo mmoja wa wasanii wa Kitanzania ambao wamebahatika kuchapa naye collab ambao ni number one, talk of the number. 2025, mwaka 2025, collab ya Diamond Bongo kubwa ya kwanza tangu mwaka huu uanze ni Barnaba featuring Diamond Platinumz. Baada hapo hakuna, na ndio ngoma yetu ya Bongo Flava ambayo imekaa leo. Nilikuwa naangalia ina takriban video na milioni 6 ndani ya wiki 3.
Hizo namba hizo ushawahi kuzipata kabla ya kufanya collab na Diamond?
So unaweza kuona could have never taken. Nimeshazipata kwa mbinde sana. Lakini kupitia mzee Platinum imekuwa kazi rahisi ndani ya wiki 3 na milioni 6. Nadhani miezi miwili nitakuwa nimechapa 10 million, ilikuwa imevunja rekodi yangu tangu nimeanza muziki. Since when I was born to the music, lakini pia wimbo wangu umekaa 20 mwezi mmoja na wiki 2 mfululizo audio. Alafu audio ikatolewa na video yenyewe Salama ikakaa pale wiki 3. Ndio nikamwachia kijana wangu Malomboso sasa hivi naye anasukuma sukuma pale. Na Malomboso unajua ametoa EP namba 1. EP namba 1. Kwa hiyo ukimzungumzia Malomboso unazungumzia msanii anafanya vizuri pia. EP yake inafanya vizuri, lakini tukizungumzia single Salama number 1 songs kwa sasa. Yes.
Noma sana. Sasa hivi tumeukata mwaka, tuko nusu mwaka na goma lako linafanya vizuri, Mbosso anafanya vizuri au vipi?
Ndio. Mwaka ushaisha mkubwa, mwaka ushaisha.
Tutegemee kitu gani ambacho kinakuja kwa Barnaba kwa mashabiki wake ambacho hawajawahi kukipata mwaka wowote ila kwenye mwaka huu kabla tujaumaliza?
Tegemea tuzo za KTMA, tunaondoka na tuzo 4 kwenye hii Salama. Best collaboration of the year, si ndio? Best song of the year, best video of the year, alafu tunaondoka na best Afro pop of the year, yani international song of the year tunachukua. Sio vizuri? Alafu nitaangalia pia naweza nikachukua pia kachukua director bora kwa sababu video hii ndio video bora mwaka huu. Video yenye gharama kuliko video zote. Alafu nini ukitegemee? Tegemea albamu 2 za Barnaba. Either end of December starting to the next year 2026 au end of December zikatoka zote mbili. Tegemea hizo albamu zangu mbili. Moja itakuwa ni Bongo Flava album, ya pili itakuwa ni Inspiration Song album. Maana half and gospel, half inspiration songs. Kwa hiyo tuko kwenye kuwadeliver watu muziki mzuri. Yes.
Mimi ni mmoja kati ya mashuhuda ambaye namfahamu vizuri Barnaba tangia kipindi kile THT ukifanya mangoma yako kule, lakini ni mwanamuziki ambaye upo kwenye ramani misimu yote.
Ndio. Yes.
Silaha yako kubwa sana ni nini kwenye game ya Bongo Flava ambayo unaikosa wasanii wengine?
Nidhamu. Ndio maana niko na mkurugenzi King D. Lakini pia biashara yangu imekuwa ina nidhamu ya hali ya juu kwa sababu natambua mchango wa watu, wanahabari, wafanyabiashara, makampuni. Kwa mfano kama sasa hivi mimi ni balozi wa King D Auto Spare Park, lakini pia ni balozi wa Tanea Cargo, wasafirishaji wa bidhaa namba 1 Tanzania. Lakini pia ukiachana hivyo pia nitakwenda kwenye maonyesho ya Canton Fair mwaka huu, nitaiwakilisha chapa ya King D, nitaiwakilisha Canton Fair kwa maonyesho makubwa ya kibiashara China na Tanea Cargo. Lakini pia ni balozi wa mabenka mengi anakuja hapa, ni balozi wa Telecoms inakuja, sitangazi. Lakini unaweza kuona sio vitu vyote nimevipata kwa sababu mimi ni mjuzi sana, hapana. Ni discipline, permanent relationship, mahusiano na watu. Ndio maana cha kwanza uliponiuliza imekuwaje mimi na King D, mimi kwanza na King D ni ndugu, family friend. Sisi tushakuwa ndugu kabisa. Kwa hiyo jambo la King D ni langu, la kwangu ni la kwake. Lakini kitu kingine tegemea uzalishaji wa bidhaa kwenye mziki, tofauti na kwenye mziki. Barnaba pia nitafungua chapa yangu ambayo inaitwa Mopao 24 Hours, duka la simu na electronic Tanzania, na maduka mengine mengi yatakuja. Na yote hayo mkurugenzi amesema balozi wangu hawezi kuwa kizembezembe, hela lazima izunguke, na mimi ni nani nibishe kwenye hilo. Kwa mambo mengi mazuri yanakuja, uwekezaji mkubwa unakuja na vitu vingine vingi vinakuja. Na ndio maana tumesema King D ipo, lakini na pikipiki zake zitakuja. Yes.
Huyo ni Barnaba. Ni siri gani ambayo hatuijui kutoka kwenye mziki wako? Natamani leo mashabiki zako na familia ya Bongo Flava iweze kufahamu, lakini pia je, ndoa yako inakuongezea thamani kiasi gani kwenye game?
Ndoa inaniongeza thamani. Vijana niwaambie tu waoe, wasiogope. Namshukuru mdogo wangu Jux, nimemuinspire vizuri, ameweza kuoa. Vijana zamani walikuwa wanaonyesha kwamba ukioa unapotea kwenye game. Mimi ndo msanii ambaye nimeoa afu nimezidi kushine. Kwa sababu mimi nimeoa, ukumbuke na kutajia track mbili ambazo ni majo, ni busu limetoka limekwenda.
Vurugu nyingi kaeka pale. Sasa hivi limechapa salama. Sasa kijacho sitaki kukwambia. Kwa mimi mke wangu na ndoa yangu inaongeza thamani. Na nampenda kweli mke wangu. Niambie vijana tu, ukifika muda wa kuoa, oa. Muda sahihi wa kuoa ni pale unapojisikia unatamani kuoa, oa. Vitu viwili kwa sisi kidini kwa Islam, hata Kikristo havitaki kucheleweshwa. Mtu anapofariki na anapotaka kuoa au kuolewa, usicheleweshe mambo hayo. Kwa mimi nimeoa, ndoa yangu ina thamani, na pia nimechagua kuwa na mtu mwenye thamani. Endorsement nyingi, corporate deals zinanifuata kwa sababu pia ni mtu ambaye anajiheshimu, nina familia, niko committed kwenye mahusiano, sina too much bad noise outside. Kwa ni msanii ambaye nimechagua formula kwa sababu na makampuni makubwa na ni endorse. Mabenki makubwa anafanya kazi na mimi, government company ambazo sio government zinaniheshimu. Kwa sababu lazima nikae kwenye misingi. Kampuni ya King D inafuatwa na mashirika na makampuni makubwa. Mkurugenzi juzi kaenda bungeni, sasa naiwakilisha chapa ya bunge, rafiki yangu namna hii, makelele ukawezekani. Kwa hiyo sisi ni watu ambao tumechagua njia sahihi ambayo haina kelele, lakini pia Watanzania wanajivunia kupitia hilo.
Noma sana, hongera sana.
Nashukuru sana.
Barnaba ndo msanii pekee ambaye anaweza akafanya kiki na mkwe wake na ikaenda.
Na kaenda pekee, msanii pekee. Mtu anayefuata hapo sijui vijana wengine ambao wameoa hapa. Au sawa, Lukuga pia. Diamond Platinumz ameoa. Sio ni mke wake Zuchu. Elewa hiyo.
Na inakuwaje unapokaa na mkwe?
Au wewe hujui kama Nasibu mke wake Zuchu?
Inakuwaje unapokaa na mkwe alafu mnatengeneza kiki na
Hatutengenezi kiki. Mimi na mke wangu hatutengenezi kiki. Faragha zinatokea, zikitokea zimetokea. Unajua shida watu wanajua nje kama sisi tutengeneza kiki. Hatutengenezi kiki, hatujawahi kutengeneza kiki. Na mimi maisha kiki sio maisha yangu. Ni moja sana ambayo hajaishi kwenye kiki. I've been a game 20 years in a game. Sijai kuishi kwa kiki, ni muziki wangu mzuri. Wala vizuri. Heka heka zinapotokea, lakini ukija ukisikiza ngoma ni heavy duty. Ukisikiza ni busu limetoka ni heavy duty. Salama ni heavy duty. Salama umeona ina kiki?
hamna kiki.
Niambie ukipita akutaniti alhamdulillah angeniua yule. Mi Yanga, lakini simuona msemaji wa Simba juzi kilichomtokea.
Yanga wanaingia, wewe unaondoka.
Kauma. Mimi niko Yanga. Ile simuona msemaji akataka kuongea watu akamwambia tuli alhamdulillah angeniua yule. Amebidi pisha salama ipite. Wana Yanga.
Bwana, hongera sana na mimi niwatakie safari njema. Kama mna neno la kuweka la mwisho basi
Nashukuru sana. Sisi tunashukuru sana. Watu waendelee kufuatilia page yangu mimi Barnaba Classic, page ya mkurugenzi ya sasa King D Auto Spare Park na page ya King D ambayo ni King Does Dastan. Wafuatilie kwa sababu tuko hapa activity, tunaenda mpaka tunapofika, tutaposti mpaka chakula tunachokula kama ni konokono mkurugenzi, siafu. Tunaenda kupata experience nyingi sana. Tutafika kiwandani, spare inapofyatuliwa, inavyokuwa packed, covers na kuwaje, logo inavyowekwa. Tunataka kuwa motivate wa Tanzania waone kwamba hatuwachakachui. Kwa hiyo endeleeni kuwa na sisi, tunawashukuru sana.
Labda
bana
La mwisho.
la mwisho upande wangu, tuzo imetoka Mlimani City imeenda bungeni, sasa hivi inaenda China.
Ndio. Ndio. China kimataifa.
niho kore
Ni hao.
Hatari.
Ya tulikuwepo.